Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, iko neema ya kupata uzima kwa Yesu, iko neema. Hauna haja ya kujihoji maswali magumu, hauna haja ya kujihoji itakuwaje, hauna haja ya kusema nitafanya nini. Hiyo haja haiko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hauna haja ya kusema nani atanisaidia magumu atakapoingia. Hauna haja mpendwa, hauna haja. Wapendwa, sikiliza, watu wengi nafika mahali wanaona kana kwamba Mungu hayupo. Nataka nikwambie Mungu yupo. Mungu anatenda, anafanya. Mungu anajibu maombi. Mungu anainua watu, anabariki. Mungu yupo wapendwa, ni kiwango cha imani ulionayo. Lakini jioni ya leo Bwana anasema niaminie mimi, ajapokufa ataishi. Aniaminie mimi, ajapokuwa mgonjwa atapona. Aniaminie mimi, ajapopita kwenye matatizo atakuwa salama. Aniaminie mimi, ajapokuwa hawezi, naweza nikampa nguvu. Aniaminie mimi, ajapokuwa ameachwa na watu, mimi nitakuwa pamoja naye. Aniaminie mimi, ajapotengwa na ndugu na jamaa, mimi nitamkaribisha kwangu. Anasema Bwana wa mabwana, aniaminie mimi, ajapopita kwenye magonjwa, kwake nitaachilia uponyaji. Anasema aniaminie. Ni maombi yangu jioni ya leo, watu wa Mungu, mwamini Yesu kwenye maisha yako, mwamini Yesu wapendwa, mwamini Yesu watu wa Mungu. Sikiliza, nisikilize wafanya biashara mlioko Shirabera jioni ya leo, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Mungu anaweza akafanya mambo makubwa hata usiku wa leo. Mungu na afanye kwako. Mungu anatenda wapendwa. Aliyemfufua Lazaro anaweza akafufua maisha yetu. Aliyemfufua Lazaro kaburini, amekaa siku 4, watu wanasema ananuka, ananuka Lazaro, Lazaro ananuka. Akasema hapana, hebu mfungueni sanda. Akasema hapana, toeni na leso. Akasema hapana, akamfufua Lazaro. Aliyemfufua Lazaro Yesu, huyu ndiye ambaye jioni ya leo natangaza habari yake. Aliyemfufua Lazaro, huyu ndiye ambaye jioni ya leo nakutangazia habari zake za wokovu, ya kwamba anaweza akabadilisha. Huyu Mungu aliye hai anaweza akamtoa mtu aliyekuwa matopeni akampandisha juu. Maana maandiko anasema ya kwamba anamwinua mnyonge kutoka mavumbini, anamketisha juu pamoja na wakuu. Anaweza akaketisha Bwana. Sikiliza nikwambie mpendwa, Yesu haangalii una elimu kiasi gani. Hayo Mungu haangaliagi hayo mambo. Haangalii umesoma, haangalii hujasoma. Unaweza ukaishia darasa la kwanza A, darasa la kwanza F, lakini bado Mungu akakuinua. Inawezekana kabisa. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa huna fedha, hauna mtaji, lakini Bwana akakuinua viwango vingine. Sikiliza nikwambie, maandiko anasema ya kwamba njia ya mwanadamu hiyo sio njia ya Mungu. Mawazo ya mwanadamu hayo sio mawazo ya Mungu. Mungu yuko juu ya mawazo yote. Mungu angalii fedha ya mtu, Mungu angalii elimu ya mtu, angalii uzuri wa sura, angalii kabila la mtu, angalia kwamba ni mweusi, angalia kwamba ni mfupi, angalia kwamba ni Msukuma, ngoja nimwache kwanza, angalia kwamba huyu ni Muha, hapana huyu hafai, angalia kwamba ni Mhaya, ngoja nimweke kando. Sikiliza nikwambie, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Maandiko anasema ya kwamba huwanyeshea mvua wema na walio waovu, lakini kwa wanaomwamini ziko baraka tele kwa ajili yao. Kwa jioni ya leo mpendwa, mwamini Bwana wa majeshi, mwamini Yesu Kristo mpendwa. Huyu ndiye Mungu ambaye anasema kila niaminie mimi, ajapokuwa amekufa atakuwa hai tena. Kwa anasema Yesu, aniaminie mimi, ajapokuwa amekufa huyu atakuwa hai tena. Na ndio maana kwenye maisha yako ni vizuri sana kama utakuwa na Mungu, kama Yesu atakuweko ndani, ilete maana kwamba hata mauti ikija, wewe una heri, uko salama. Hata mauti ikigonga hodi kwenye maisha yako leo, manake unakwenda mbinguni. Na ndio maana anasema aniaminie mimi, ajapokufa huyu ataishi tena, huyu ataishi. Na ndivyo ilivyo.
Wanaokufa katika Kristo hao wanakwenda moja kwa moja katika paradiso ya Bwana, sehemu ya mangojeo, wakisubiria umilele ujao. Lakini wanaokufa katika dhambi wanakwenda kuzimu, wakisubiri kwenda jehanamu ya moto. Na ndio maana jioni ya leo tunakuhubiria injili ya Yesu ili uokoke, ili ujapokufa maisha yako yaweko tena baadaye, uwe na taraja la maisha ya baadaye, uwe na uhakika ya kwamba hata kama nikiondoka duniani leo nitazipenya mbingu. Uwe na uhakika ya kwamba hata kama nikifa kwa ajali ya bodaboda ninakwenda mbinguni. Uwe na uhakika ya kwamba hata kama ikitokea dhoruba yoyote nikaondoka leo nikawa marehemu, mimi nakwenda mahali ambapo Mungu ameniandalia. Uwe na uhakika huo. Lakini watu wengi leo wanaishi maisha hawana uhakika na baadaye yao. Tengeneza na Mungu, maana maisha tulionayo duniani ni maisha ya muda mfupi tu, ni maisha ya wakati tu. Waja wakati ambapo duniani tutaondoka, waja wakati ambapo hatutasalia milele chini ya jua, tutaondoka, tutaondoka duniani. Hata uwache, lakini duniani utaondoka. Hata kama watu wanakuona wewe ni wa maana sana duniani, waja wakati utaondoka tu, utaondoka, utaondoka. Mpendwa, nisikilize, itakuwaje kama hauna Yesu ndani yako? Waje kama hauna Yesu? Wakati wa kuondoka umefika, lakini bado maisha yako ni ya dhambi, bado maisha yako ni ya kipagani, bado maisha yako unakamata hirizi, bado maisha yako ni ya waganga waganga, umejaa tunguli, umejaa mahirizi maeneo yote, bado unaishi maisha hivyo. Watu wa Mungu, sikiliza, itakuwaje kama mauti itaingia ikukute na aliyo, bado maisha yako ni ya chenga chenga, haujanyoka bado. Sikiliza nikwambie, maandiko anasema ya kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema wewe ni vuguvugu, wala huu moto wala huu baridi, haueleweki. Wewe ni mpagani, haueleweki. Wewe ni Mkristo, haueleweki. Wewe ni Muislamu au ni mpagani, maisha bado ni maovu tu. Jioni ya leo iko neema ya matengenezo, iko neema ya matengenezo. Nisikilize watu wa Mungu, makando kando yote acha, acha wapendwa, acha dhambi, acha dhambi. Ni mbaya, imeua wengi. Dhambi imeua wanawake wazuri wa sura, wamekufa tumewazika. Wamama waliokuwa ni wazuri wamekufa tumewazika. Wanaume wazuri wenye fedha wamekufa, wamezikwa. Wafanyabiashara wamekufa tumewazika. Dhambi imewaua. Bado unaendekeza yale yale, bado hutaki kurudi, bado unaona unaponda raha, unasema unakula bata, sawa, lakini waja wakati, waja wakati utatamani sana kuona neema ya wokovu, utatamani sana kuona neema ya wokovu kwenye maisha yako. Haitawezekana mpendwa, kama bado haujaokoka. Mpendwa, okoka, okoka, acha dhambi, acha maisha ya michanganyo, acha, acha dhambi. Mwisho wake ni aibu, inakuaibisha mwisho wake. Dhambi mwisho wake ni majuto, dhambi mwisho wake ni kilio. Leo inaweza ikakufanikisha, leo inaweza ikakutajirisha, leo dhambi inaweza ikakunenepesha ukanenepa kabisa kwa sababu ya dhambi. Inawezekana, inawezekana, inawezekana kwa sababu ya dhambi ukawa ni mtu ambaye unajulikana kwa watu. Dhambi na tabia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Usichokijua, dhambi na tabia ya kumwinua mtu juu, lakini baadaye inamwachia. Akidondoka huo mlio wake watasikia mpaka Nyankumbu. Kwa mkubali Yesu kwenye maisha yako. Acha dhambi mpendwa, maana dhambi haitakuacha salama. Dhambi itakuaibisha tu, dhambi itakufedhesha tu, dhambi itakuletea msiba tu. Dhambi haina manufaa yoyote. Yako maisha mengine baada ya maisha haya, yako maisha mengine.
Baada ya maisha haya tuliyonayo duniani, maisha ya kula ugali na nyama haya, maisha ya kula viazi haya tuliyonayo, waja wakati tutayaacha. Yako maisha mengine wapendwa, sikiliza, yako maisha mengine baada ya haya, wala usije kudanganywa. Maandiko anasema ya kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unapanda nini leo mpendwa? Kitu gani unakipanda kwenye maisha yako? Unapanda vitu gani moyoni mwako? Unapanda vitu gani katika maisha yako ya sasa? Kile unachokipanda leo, waje wakati utakivuna hicho hicho. Hauwezi ukapanda pilipili eti ukaenda ukavuna maembe, haiwezekani kabisa mbele za Mungu. Kila ambacho unapanda, hiyo mbegu itakuwa itaota, baadaye utavuna. Watu wa Mungu, sikiliza, Mungu anaweza akafufua mambo kwenye maisha. Wengine wana historia tofauti tofauti walikozaliwa, lakini walipoingia ndani ya Yesu mambo yalibadilika. Wengine walikuwa na historia ngumu sana. Wengine wametokea kwenye familia za kichawi, familia za kiganga, familia za kipagani, familia za kishirikina, familia za uzinzi, wamezaliwa huko, lakini walipoingia ndani ya Yesu, Mungu amewabadilisha. Unapokuwa na Yesu iko njia ya ushindi. Unapokuwa na Yesu iko njia ya baraka. Unapokuwa na Yesu iko njia ya kuinuliwa viwango vingine tena. Ukiwa na Yesu wapendwa, iko njia ya kubaki salama katikati ya maadui, katikati ya wachawi. Unaweza ukatoka salama, wanaweza wakarogwa wote, lakini unapokuwa na Yesu unatoka uko salama. Wanaweza wakafa wote, lakini ukiwa na Yesu unaweza ukatoka salama. Wanaweza kaugua wote, lakini ukiwa na Yesu unatoka salama. Watu wa Mungu, sikiliza jioni ya leo, mtu mmoja akamata imani ya Yesu, mtu mmoja alitaja jina la Yesu. Maana maandiko anasema ya kwamba ombeni lolote kwa jina langu na Baba aliye mbinguni huwa atajibu hayo maombi. Kwa unapoomba kwa jina la Yesu, sikiliza nikwambie, linapotajwa jina la Yesu, shetani hawezi kukatiza, hawezi akapita hapo. Panapotajwa jina la Yesu, mapepo hayapiti kwenye hilo anga. Panapotajwa jina la Yesu, wachawi hawezi wakakaa, maana uko moto kwenye ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu, sikiliza, hata jioni ya leo kwenye anga hii uko moto wa Bwana wa mabwana. Hakuna uchawi, hakuna uganga katika Yakobo, katika Israeli. Kwa waliookoka hakuna chochote kinaweza ikawadhuru, maana maandiko anasema ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna aliye juu yetu. Bwana anapokuwa upande wetu, uchawi hauwezi kuwa juu yetu. Waganga wa kienyeji hawawezi kabisa kufanya ramli zao zikatupata sisi na watoto wetu, haiwezekani kabisa. Sikiliza nikwambie, ile mizimu ya ukoo haiwezi kabisa kutudhuru sisi maisha yetu, maana Bwana yuko upande wetu. Mwamini Yesu kwenye maisha yako, naye atafanyika mlango wa yote yaliyoshindikana, atafanyika ufunguo wa yote yaliyokuwa yamefungwa. Maana